Wajasiriamali wenye ulemavu. Wakati tunapigania maeneo yetu ya kufanyia biashara, pia tulileta pia malalamiko yetu juu ya bajaji za watu wenye ulemavu ambazo ziko mjini, na katika barua iliyotupa eneo la Mchikichini pia ahadi kwamba tatizo letu la bajaji za watu wenye ulemavu mjini zitashughulikiwa. Tatizo lenyewe liko hivi kwamba kabla ya corona watu wenye ulemavu peke yao waliruhusiwa kuendesha bajaji mjini, na hili ilitusaidia sisi kufanya biashara yetu bila maonevu ambayo sasa hivi tunafanyiwa. Sasa baada ya corona, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makonda aliruhusu bajaji na bodaboda zote zije mjini na zisizokuwa za watu wenye ulemavu. Sasa hali ile pamoja na corona kupungua, hali ile imebakia kuwa vile vile ilivyo. Sasa tunapata shida sana kwa sababu dereva kama mimi, kama ndugu zangu hawa, tunapokaa pale mtaa wa Kongo kwa mfano, au pale Mnazi Mmoja au hata feri, wanapokuja abiria, kwa sababu tunapakia kwa mtindo wa nini wa kama daladala hivi, kama foleni, unaona. Sasa wanapokuja abiria, wale madereva wasiokuwa na ulemavu wanawanyang'anya, wanachukua wale abiria wanakwenda kuweka kwenye mabajaji zao, kwa sababu wana uwezo wa kukimbia kwenda kuwapokea. Sisi tunabaki pale tunaangalia mpaka watakapoisha, ndipo sisi tuanze kuokoteza mmoja mmoja. Na mkumbuke kwamba bajaji nyingi ambazo tulizonazo zimekopeshwa na manispaa. Manispaa mpaka sasa hivi wanatupeleka kwenye mabaraza ya kata, kwa sababu wanakwenda kutushtaki kwamba kwa nini hatulipi. Na hatulipi kwa sababu ambazo wao wanazijua kwamba hatuwezi kushindana kibiashara kwa hali ile na watu wasio na ulemavu. Kwa hiyo tumekuja hapa kudai hali ile ya zamani irudi kama ilivyokuwa, kwa sababu sasa hivi hatuwezi kupata hata kipato chochote. Bajaji zimejaa mjini nyingi mno, na ni za vijana wadogo wadogo ambao wanaweza kukimbia wakampokea abiria wakaweka kwenye bajaji zao wakakimbia wakaondoka. Huwezi kunikimbiza mtu kama mimi na labda na nani na yule Simbu kwenye nani moja ile, ukitarajia kwamba na mimi naweza nikafikia hata robo yake, haiwezekani. Hata kiushindani wa kibiashara kimataifa pia hairuhusiwi. Ndio maana kuna tume ya biashara, kuna tume ya ushindani wa kibiashara. Kuna nani anatakiwa ashindane kwenye level gani na mwingine ashindane kwenye level gani. Watu wachie mjini tuendelee kushindana wenyewe kwa wenyewe, si watuletee vijana wanaokimbia kimbia haraka namna hii, tunakuwa hatuwezi kufanya kazi. Zile bajaji zinatusaidia kwenye usafiri, zinatusaidia kuingiza mapato, zinatusaidia pia kurudisha mikopo kwa wale waliotukopesha. Waliotukopesha zaidi ni manispaa pamoja na mimi naweza nikafikia hata robo yake, haiwezekani. Hata kiushindani wa kibiashara kimataifa pia hairuhusiwi. Ndio maana kuna tume ya biashara, kuna tume ya ushindani wa kibiashara. Kuna nani anatakiwa ashindane kwenye level gani na mwingine ashindane kwenye level gani. Watu wachie mjini tuendelee kushindana wenyewe kwa wenyewe, si watuletee vijana wanaokimbia kimbia haraka namna hii, tunakuwa hatuwezi kufanya kazi. Zile bajaji zinatusaidia kwenye usafiri, zinatusaidia kuingiza mapato, zinatusaidia pia kurudisha mikopo kwa wale waliotukopesha. Waliotukopesha zaidi ni manispaa pamoja na bwana mmoja anaitwa Abbas, anaendesha kampuni yake fulani inaitwa Ashon Foundation, na wanatukopesha bila riba kwa kutuonea huruma, lakini sasa tunashindwa kuwalipa, wanatuona kwamba sisi ni wakatili mno. Sasa hichi kitu hakiwezekani. Leo tumeleta bajaji nyingi nyingi sana hapa na hatutaondoka mpaka tupate majibu ya hali hii. Vinginevyo tutakaa hapa hapa, tutalala nao hapa hapa, hatutatoka mpaka majibu hayo yatoke. Tumechoka, tunashindwa kuishi, tuna madeni ya watu, hali hii haikubaliki.
Asante, nafikiri.
Kwa majina anaitwa Joanna Soza. Changamoto zetu sisi ni nyingi sana, labda naweza kueleza chache tu kwa ufupi. Manispaa imetukopesha bajaji, hatuwezi kurejesha kwa wakati kwa sababu mazingira ya kazi ni magumu. Wapo viongozi wakubwa wenye kazi maofisini huko serikalini ambao nao wameingia kwenye biashara hii, na biashara hii wamewapa bajaji watu wasio na ulemavu na wamejaa mjini. Kwa hiyo unakuta askari wa chini akikamata bajaji anapigiwa na kiongozi wa juu kwamba hiyo bajaji ni ya kwangu, inaachiwa. Na ukizingatia sisi ulemavu wetu kama wengine tunatambaa, sina uwezo wa kwenda kumpokea mteja. Kwa hiyo ninapokuwa karibu na mtu ambaye hana ulemavu, yule anakwenda anampokea mteja na mwisho wa siku anampeleka kwake. Kwa hiyo sisi tunakaa muda mrefu, hali ya kiuchumi imekuwa ngumu. Tulikuwa tunatamani serikali liangalie hili kwa nafasi ya pekee kabisa.
Kwa sababu katika 100% ya ajira sisi tunaweza kufanya kazi labda ni kama 2 tu au 3, ni asilimia chache sana. Kwa kuwa tumejituma sisi kwamba tunaweza kuendesha bajaji, hatutaki kuwa mzigo kwa serikali wala kwa jamii inayotuzunguka. Watupe nafasi, waonyeshe ushirikiano sisi kwetu. Hatutaki kuwa tena ombaomba wala mzigo kwa mtu. Tunataka tufanye kazi, tulee watoto wetu. Sababu kubwa, walemavu wengi, awe mwanamke awe mwanaume, wengi wetu wametelekezewa watoto. Tunalea watoto wetu wenyewe. Kwa hiyo tunatamani tuwasomeshe watoto wetu. Baadaye hatujui tutaishi mpaka lini. Tutahitaji pengine wakati mwingine msaada, na mtu baki kukulea hivi hivi ni vigumu. Kwa hiyo tunahitaji na sisi tusomeshe watoto wetu. Baadaye hata tukiwa tumechoka wanaweza kutuchukulia kama wazazi wao. Tunaomba serikali iliangalie hili kwa nafasi ya pekee kabisa.
Kutokana na shughuli zetu, sisi ni dereva bajaji. Mwanzo tulipata fursa ya kuonekana mjini kama mjini, watakuwepo dereva bajaji watu wenye mapungufu ya viungo. Ilipotokea corona, mkuu wa mkoa ikawa amewaleta wale watu ambao sio walemavu. Sasa basi, sasa hivi hatua iliyofikia wale wenzetu ambao sio walemavu wale, yani wanataka wachukue abiria kwa kutumia nguvu. Yani inafikia hatua hadi tunapigwa yani. Juzi juzi mwenzetu mmoja akachomwa kisu pale Kongo. Unaona eh? Katika kurukushani za kugombea abiria. Yule mzima akachukua kisu akamchoma huyu hapa, huyu wa pili naye kachomwa kisu pale Kongo.
Pigwa kisu hapo wengine wanatekwa.
Sasa je, kama serikali inatuweka sisi kwenye lengo gani? Na ukiangalia bajaji zetu nyingi ni za mikopo, inabidi tupeleke marejesho. Hadi wenyewe matajiri wanafikia hatua ya kutunyang'anya bajaji zao kwa kuonekana sisi tunapata hela tunafanyia starehe zinginezo ambacho kitu sio sahihi. Na tulikuwa tunamuomba mkuu wa mkoa hili swala aliangalie kwa makini aweze kutusaidia. Kutokana na sisi kugombea abiria hatuwezi kutokana na hali zetu. Wenzetu wanaoweza kugombea abiria ndio wanafikia hatua hadi wanatolea visu, wanatupiga na wanatukatakata nyembe. Sasa swala hilo tumelichukulia, tumeona bora tulifikishe hapa kwa mheshimiwa ili aweze kutusaidia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.